Usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo Po.
Wewe amka wewe.
Ah. Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo ushawaka. Tomboy in love, hakuna njia ya kurudi. Tomboy in love, walisa nimeanguka.
Kila mara nimekuwa nikikwambia unashindwa kunielewa. Eh? Huwezi kwenda kwenye nyumba ya mtu ambaye ameoa bila taarifa.
Wewe unataka kunifukuza ama?
Mimi naongea vitu vya serious, wewe unaleta mazoea.
Sio mazoea, niambie tu ukweli. Maana mi sio kwamba sina sehemu ya kwenda, ninapo pa kwenda.
Hapa nilipo nina mambo mengi sana nivuruge kichwani, yaani na stress nyingi sana. Sitaki na uje uniletee stress zako.
Mimi nimeachana na Paul, naomba niwepo hapa kwa siku kadhaa, alafu mambo yangu yakikaa sawa nitaondoka.
Umeachana na Paul? Amekupa talaka?
Hapana, hajanipa talaka, nimeondoka tu baada ya kumfumania.
Karo, Paul ni mume wako na itabaki kuwa hivyo hivyo, litabadilika jina mpaka pale atakapoamua kukupa talaka. Na hayo mambo ya kufumaniana ni kawaida tu kwenye ndoa. Ulichotakiwa kufanya, ulitakiwa kutupigia simu tuje tusuluhishe, sio wewe kutoka tena kurupuka kwenda kwa nyumba ya mtu pasipo taarifa.
Mimi sitaki suluhu na Paul. Mimi nataka tu kuachana naye, na hata kama atataka kutoa talaka mimi sitohitaji, kwa sababu kwa jambo mimi ambao amenifanyia kwangu mimi ni kubwa sana. Labda kama wewe na mke wako ndio jambo mnaliona na kawaida, lakini kwangu mimi hapana, ni kubwa sana.
Basi sawa, mimi nitakuruhusu ukae hizo siku kadhaa, kwa sababu sina uwezo wa kukuzuia, ila nina sharti moja. Unatakiwa kumheshimu mwenye nyumba, wifi yako. Sitaki uniletee stress na wala sitaki maneno maneno yako nayajua.
Sawa, ili mradi yeye ataniheshimu, basi na mimi nitamheshimu. Mimi nilidhani ningekuja hapa ningekuta mtoto, lakini nyumba bado ipo kimya tu.
Hivi wewe unanielewa eh? Au unachokizungumza hapo ukielewi? Hayo maneno yako ndio nilikuwa siyataki, maana hayo maneno yako yanaweza kuchochea ugomvi. Karo, sitaki uniongezee stress. Nadhani umenielewa.
Sawa bro, nimekuelewa.
Ah, karibu.
Oh. Yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea.
Nadhani umeona tuna mgeni, ni wifi yangu.
Ndiyo, nimemwona.
Kwa kipindi hichi utakuwa ukilala naye humu.
Sawa, haina shida.
Basi sawa, nilikuwa nakupa maelekezo kuhusu hilo.
Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana.
Nashukuru kwa kunijali, japo unasema unalinda na kujali ugali wako, lakini mi naona unanijali kutoka moyoni.
Ah. Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa.
Tafadhali bosi, naomba tusirudi huko. Ulikuwa sahihi uliposema nisikuzoee sana, na mimi ningependa tuendelee kuishi hivi hivi.
Kiukweli ni kwamba nilikosea sana kukwambia hivyo. Kwa kipindi chote ulichofanya kazi hapa, umekuwa faraja kubwa sana kwangu, na hata nilivyokukosea haukuwahi kukata tamaa. Sio watu wote wana moyo kama wako.
Oh.
Kama nilivyosema, mimi niko hapa kulinda ugali wangu tu na si vinginevyo.
Oh. Yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu lilikuwa moja, kukupenda kwa dhati kupita kiasi. Uliniahidi hutaniacha, ukaniambia mimi ni wa pekee. Leo jina langu halikutajwi ndani ya moyo wako uliobadilika. Bado nakupenda roho, ingawa hunijibu tena.
Sawa.
We Dondola, Dondola,
Vipi, kwema?
ndio ulalaji gani huo unakoroma kama hivyo?
Nilikuwa labda nalala vibaya tu.
Unankera unajua eh?
Naomba nisamehe mke wangu, nitalala vizuri.
Mimi siwezi tena kulala na wewe hapa. Naomba ukalale pale kwenye kiti.
Kivipi? Nishakwambia mke wangu najirekebisha.
Kama hutaki sawa, nitaenda kulala mimi.
Ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi
Po, usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo Po.
Wewe amka wewe.
Wewe mbona umenisogelea?
Mimi mbona niko hapa hapa, ila wewe hapo ndo umesogea huku kwangu.
Uliniacha bila neno, bila kosa, bila hata kuniambia nimekukosea wapi. Nilikuuliza macho kwa macho, ukanitazama kama mimi ni mgeni. Kila picha yetu nikiona, moyo wangu unaniuma zaidi. Nilijua kuna mabadiliko, lakini sikujua tayari umeshaondoka.
Dada Nisha.
Samahani, samahani sana mdogo wangu, sijakuona.
Usijali Danisha, kumbe unaishi huku?
Hapana, nimekuja tu kwa rafiki yangu.
Rafiki yako au shemeji yangu?
Ndio hivyo hivyo.
Haya sawa, mi sikai mbali na hapa. Leo mguu wako mguu wangu, hapa jua tu napokaa, maana kuna leo na kesho. Sisi binadamu sio wa milele hapa.
Hapana, kama hutojali tutaenda siku nyingine. Leo sijisikii vizuri mdogo wangu.
Hata sio mbali bwana. Hata hivyo jana tu hapa nilikuwa na shoga yako Sandra.
Sandra anaishi huku?
Hapana, alikuja tu kunisalimia nyumbani kwangu.
Sawa basi, ngoja niende ndani nikamwage mwenzangu, alafu twende wote huko. Lakini mdogo wangu, usije ukamwambia Sandra kama umeniona hapa.
He, kwa nini? Mna ugomvi au nini?
Hatuna ugomvi, yaani nataka tu nimfanyie surprise.
Usijali katika hilo, maana hata shoga yako Sandra ana maisha ya kujifichaficha kama yako.
Basi sawa, ngoja niende ndani Alafu nitarudi twende.
Sawa dada, fanya haraka. Haya.
Oh. Yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea ni nini, lakini kosa langu lilikuwa moja.